7.5 Kili FM.
Leo ni mwendelezo wa simulizi pale ambapo tumeishia siku ama majuma ambayo yamepita. Leo ni mwendelezo wake. Grayson ni simulizi ambapo kijana huyu anajaribu kushare na sisi mapito na maisha ambayo ameyapitia, na Grayson anazidi kusema nasi katika mfumo wa kusimulia ambapo unaupata na unakufikia vizuri kabisa pasipokuwa na shida yoyote. Grayson anazidi kusema nasi baada tu ya pale ambapo tulipoishia juma lililopita juu ya kumwelezea Grayson akiwa anasimulia mkasa wake na kutueleza vile ambavyo aliyokutana nayo baada ya kifo cha baba yake. Grayson anatueleza yale ambayo amekutana nayo katika kijiji kile na yale ambayo familia yao inaonekana na inachukuliwa. Grayson anasema kwamba mpaka sasa anaonekana yeye ndio muuaji wa baba yake, anahusika na kifo cha baba yake kwa 100%. Yeye ndiyo aliweza kumdhuru baba yake mpaka mauti ukamkuta. Sasa Grayson anasema sijui ambacho kimefanyika, nachojua mimi nilimpelekea babangu dawa, lakini watu wameanza kuzungumza mengi. Maneno haya Grayson anasema alikuwa anamueleza mama yake. Mama anasema, Gray, mimi sio mjinga kama unavyofikiri. Lazima nijue tu, na nilijua haya yote yatatokea kwa sababu familia yetu hawaipendi kabisa. Ona wanavyotusema vibaya kwamba wewe umemuua baba yako. Tangu lini mtoto akamuua baba yake? Baba yako ameuguzwa huko kwa mashangazi zake, kwa dada yake, kwani kwa shangazi yako ndipo ambapo mauti umemkuta huko. Lakini Grayson mwanangu, usijali. Mwanangu, mimi nitahakikisha kwamba nakulinda, kwa sababu hata mke wake na baba yako, yani mke mdogo, anazungumza sana maneno mengi kukuhusu wewe kwamba umeenda kumuua baba yako. Grayson, Mungu ameamua kumchukua mtu wake, usifadhaike sana mwanangu. Mama alikuwa ananitia moyo sana. Sasa mama, utanilindaje? Cheki jamii inavyoniona. Sawa, hilo liachie mwanangu, kama jinsi ambavyo nimepambana na wewe mpaka unahakikisha unasoma na wadogo zako wanakutizama wewe kama kaka, kama malango, yani mtoto wangu wa kwanza kabisa. Lazima nijitahidi sana wewe uweze kupata elimu nzuri na nihakikisha kwamba nakulinda. Lakini mama, kumbuka sitaweza kushiriki mazishi ya baba yangu. Hilo Grayson alitambua, lakini baki hapa wakuchinje, we baki wakumalize. Sikia Grayson, nitakupeleka kwa ndugu yangu mjini. Mama alisema kuna ndugu yake anakaa baada ya kijiji hiki, baada ya kijiji hiki, baada ya kijiji hiki, kama vijiji vitatu. Yaani maana yake tunaokaribia mji kabisa, yaani mjini ndipo ambapo mama amesema ananipeleka kule, yaani kwa ndugu zake, hakuna atakayejua wapi nipo. Na nijitahidi sana kuwa na siri, kwani wakijua nilipo watanimaliza. Baada ya hapo basi mama aliweza kunisafirisha. Kiukweli iliniuma sana kwa kutoshiriki mazishi ya baba yangu, lakini mama aliweza kufanya hivyo ili kuweza kuilinda uzima wangu. Hatimaye nilifika mpaka kule, nilionyeshwa hapa ndipo utakapokuwa nakaa na ndipo ambapo utakapokuwa naishi, kwa sababu tu ya mazingira ya kule. Walinipokea vizuri, wakaniambia Grayson, tulia hapa, usijali, hii ni mitihani. Katika maisha lazima kuwe na mitihani, lakini katika maisha lazima kuwe na mambo ambayo wewe utakutana nayo yatakufanya uonekane ni mbaya mbele ya watu. Tunajua mtoto wetu mpendwa hukufanya jambo hilo, wala husiki kabisa, ni hila tu za watu. Basi maisha mapya yakaanza kukaa pale mjini kwa ndugu wa mama yangu, huku taratibu zingine zilikuwa zinaendelea kama kawaida za kumzika baba. Lakini ilikuwa ni ngumu kusahau kifo cha baba yangu, kwa sababu tu kabla ya kufariki kwa baba yangu ni muda pekee ambao nilipata kukaa na baba yangu kwa muda mrefu tangu namfahamu baba yangu. Ndio siku pekee ambayo tulikaa na baba tukaongea kama rafiki, tukaongea kwa upendo. Mengi baba aliweza kunisihi niweze kuyafanya kama kaka, kama mkubwa katika nyumba. Lakini nakumbuka baba aliniambia niweze kuwajali wadogo zangu, hata wale wa mama mdogo pia ni wadogo zangu, nisipandikizwe chuki na mama yangu kwa sababu wote ni watoto. Hata wale wa mke mdogo, yani mke wa baba yule mwingine, pia ni wadogo zangu. Alinisihi sana. Ndio siku pekee nilitambua kumbe baba ananipenda. Kiukweli baba alikuwa ananipenda sana.
Siwezi kusahau. Ni rahisi kusema kwa kuzungumza, lakini pia ni rahisi kusikia, lakini ni ngumu kuyabeba yale ambayo nakutana nayo katika jamii hivi sasa. Ingawa nipo mbali, nimejificha, lakini kijijini kote kule sasa wanajua mimi ndio muuaji wa kifo cha baba yangu. Grayson anashare nasi. Maisha yaliendelea, mambo mengine yakazidi kuendelea. Kumbuka tu kule pia mama alibidi anitafutie niwezelee kusoma kule kule mjini ambapo amenipeleka. Mama hakutaka kabisa niweze kupakumbuka kule nilipotoka. Mara nyingi mama alikuwa ananieleza Gray. Nilipomueleza mama sasa, najua ameshamaliza kuzika, mambo ya huko ya kijijini yanavyoendelea. Mama, ni lini mimi sasa? Ina maana sitaka nifike hapo kijijini kabisa. Huko ndipo alipo baba yangu alipozikwa. Ndipo ambapo mimi nimetokea. Sawa, nitakaa huku mpaka lini? Nitasoma huku mpaka lini? Itanibidi siku moja pia nije huko. Itakuweje mama, napo pia usalama wangu unanihakikishaje? Mama anasema kwamba hakutaka kabisa niweze kukumbuka kurudi kule kwa sababu tu ya yale ambayo yaliyotokea. Aliniambia, Grayson, wewe utakaa hapo na nitakuwa nakuja kukutembelea na kukujulia hali. Ndivyo ambavyo mama alikuwa akiniambia, lakini pia ndivyo ambavyo mama alikuwa akifanya mara kwa mara kuja kunisalimia na tukiwa tumeongea mambo mengi. Mara hii mama nakumbuka alikuja, tukawa tunazungumza mambo mengi sana na mama. Akaniambia, nikamwambia mama, sasa vipi kuhusu wadogo zangu wale pia wanaendeleaje? Yaani wadogo zangu nikizungumzia kwamba huwa mama mwingine. Mama hakutaka kabisa niwakumbuke. Akaniambia, Grayson, una kichaa wewe. Yaani tena chukua daftari, andika hichi ninachokueleza leo. Andika kabisa, iwe mwanzo na mwisho kuweza kuwakumbuka wale watu. Unamkumbuka wa kazi gani? Kwa sababu yule mama ndio alikuwa anafanya baba yako wewe hakuthamini nyumbani. Baba arudi nyumbani. Tena mwanangu, usinifanye nikamkumbuka baba yako. Usikumbuke kabisa. Nimekuambia soma, tajitahidi wewe ndo utimize ndoto zangu na ndoto zako. Ndiyo, ndoto zangu na ndoto zako. Ndoto yangu ni kuona unafika mbali mwanangu. Wewe ndio malango. Yaani wewe ndio mtoto wangu wa kwanza na kupambania usome. Kiukweli ile kauli ilikuwa inanitia moyo sana ya mama. Mimi nina akili sana, sio kwamba najisifia, lakini mimi nina akili kwa sababu nimeweza kusoma pasipo kurudia hata darasa moja. Nimemaliza la saba vizuri, nikaenda kidato cha kwanza mpaka cha nne nikafaulu vizuri, nikaenda mpaka cha sita vizuri kabisa. Na mara nyingi kama unavyojua shule zetu za kijijini, jitihada zangu binafsi, lakini pia sikuwa na jitihada nyingi sana. Tuseme tu ni akili yangu ya kuzaliwa Mwenyezi Mungu amenipa, amenijalia. Kwa hiyo mara nyingi sana tangu naanza kusoma mpaka sasa nimemaliza kidato cha sita, nimekuwa ni mtu nayeshika nafasi ya kwanza tu. Kwa hiyo mimi na akili sana, na babangu alikuwa anajua hilo. Namshukuru na nampenda sana mama yangu. Ndiyo, ni mama yangu, nampenda sana. Mara nyingi tunaonekana watoto wa kiume kuwapenda mama zetu, lakini mimi nampenda sana mama yangu, ndiyo, kwa sababu amepambana sana kunisomesha. Hata sasa pia anahangaika sana mimi kusoma kwangu, hata huku nilipo pia. Hatimaye nimemaliza kidato cha sita, nikawa najiandaa kwenda chuo. Pale napokaa mama aliniambia mjomba wangu, yani ndugu yake na mama yangu, yani kaka yake na mama, atakuja. Kabla ya kwenda mimi chuo, nilimsubiri sana mjomba wangu, sikumuona mpaka muda wa kwenda chuo unafika, nikaenda chuo. Lakini nakumbuka tu mjomba ni mtu ambaye alikuwa haelewani kabisa na baba. Hawaelewani kabisa. Mara nyingi kabisa walikuwa hawaelewani. Na mjomba enzi za uhai wa baba yangu alikuwa afiki kabisa nyumbani. Maisha yaliendelea, nikaendelea na masomo, nikaendelea chuo, nikamaliza, nikarudi nyumbani kwa awamu nyingine pia. Pale pale ambapo mama alipokuwa ananiambia nikirudi, nikisoma, nikirudi nifikie pale pale. Kwa hivyo sikuwa najua kijijini nini kinaendelea. Siku hii nikasema hapana, najua ninamkwaza sana mama, lakini hebu mimi nina akili nyingi sana, hebu nitumie akili ya kuweza kuwachunguza wale ndugu zangu, wale wadogo zangu, wa mke wa baba, Mke mdogo wanaendeleaje? Kumbuka huku nilipo hakuna anayejua wapi nipo. Mimi ni ngumu watu kujua kunipa taarifa kwa sababu sikutaka mawasiliano na mtu yoyote yule zaidi ya mama yangu. Nafanyaje kujua wale wanaendeleaje? Ilibidi nitumie akili ya ziada kuweza kujua hali zao. Nilinyanyua simu na kumpigia mama baada ya kumaliza chuo, maana ni kitambo sana sijajua hali zao. Mama, naendeleaje? Mama alinijibu vile wanaendelea vizuri. Nikaingia kwenye hoja ya kutaka kujua wale wanaendeleaje. Sikusita kumweleza mama, mama, hivi wadogo zangu wanaendeleaje? Gray, naomba usinikwaze. Unaanza vizuri, unaanza kunichefua. Nikamwambia mama, si unajua wale ni maadui zetu. Ni vizuri kujua maadui zetu wako vipi, wameangukaje, ili iwe furaha yetu. Grayson, hapo umenifurahisha sana Gray. Sasa wale unafikiri wataendeleaje? Wewe si unakumbuka kipindi cha uhai wa baba yako, mama yako mdogo ndo alikuwa anachukua pesa zote yeye. Alikuwa na faidi yeye, alikuwa anajiona yeye ndo yeye. Tangu baba amefariki, bani baba yako, watoto wamekuwa wa ajabu, wamekuwa wa mtaani. Yule mwanamke amechanganikiwa, hafai kabisa. Mama, unataka kuniambia kwamba wale watoto wamekuwa wana maisha magumu? Gray. Gray mwanangu, asikwambie mtu. Asikwambie mtu wanaposema mme wa mtu sumu. Ushawahi kukutana na huu msemo Gray mwanangu? Niliusikia tu mama. Mme wa mtu ni sumu. Sasa mwanamke anachanganyikiwa sasa hivi. Maisha ni magumu. Kiukweli maneno yale yalikuwa yananiumiza, mama asijue. Alijua nafurahia na shangilia, lakini nilitumia engo hiyo ili kujua tu wanaendeleaje. Sasa mama, unataka kusemaje Gray? Kwanza umenifurahisha kabisa katika siku ambazo umenifurahisha. Sasa kwa kuwa umemaliza chuo, unasubiria ajira, mjomba wako atakuja na mimi pia nitakuja. Sawa mwanangu. Baada ya hapo mazungumzo yakaisha, nikakata simu. Kiukweli ndugu mtangazaji, kauli ile ya mama kuhusu wale wadogo zangu kule wanapoendelea vile iliniumiza sana. Moja kwa moja ikaja picha ambayo baba yangu alikuwa ananishika mkono huku anakata roho kipindi kile. Na kukumbuka akawa ananiambia, Grayson, wathamini sana wadogo zako, ndugu zako. Sasa hapa inakuja picha ya kwamba wao wapo katika hali mbaya, na unajua kabisa hawana kosa lolote, kwa sababu baba yao ni baba yangu mimi, na wanapaswa mimi niwasaidie. Na nakumbuka kauli ya baba aliniambia, akili za kuambiwa nichanganye na za kwangu, nisikubali kupandikizwa chuki. Kiukweli niliumia sana kwa taarifa zile ambazo nilipewa juu ya maendeleo ya wadogo zangu. Yapata sasa miezi imekatika baada ya kumaliza chuo, nikazungumza na mama akaniambia nakuja, na mama sasa amekuja. Pale ambapo tu nilijaribu kutafuta nafasi ya ajira sehemu mbalimbali, hatimaye nilipata. Lakini kabla ya kwenda kwenye ajira, mama aliniambia usiondoke kwanza, nitakuja na mjomba wako mwanangu. Sio binadamu wote ni wazuri mwanangu, watu ni wabaya. Wewe umepata nafasi nzuri, nimekusomesha kwa gharama mwanangu, lazima nikulinde. Huko napoenda pia Mwenyezi Mungu akakufanikishe. Lazima tukutengenezee dawa, mimi na mjomba wako tunakuja. Lakini wakati mama hajaja, nakumbuka nimemaliza chuo ndio, lakini bado nilikuwa ni mtu ambaye napenda kujisomea. Usiku naamka nasoma vitabu kwa sababu ajira imekuwa ngumu. Kabla sijapata ajira nimelala usiku kama majira saa 7 hivi. Nakumbuka. Nikasema ninaota, ninaona kwa macho ya kawaida au ni ndoto? Sikuamini kwa kile ambacho nilikiona saa 7 za usiku baada ya kumshuhudia mama yangu mimi amefungua mlango, anazunguka kwenye kitanda changu huku anaimba. Kiukweli Nilisikia mwili wote umekuwa baridi, alafu nikashindwa kujigusa. Nilikuwa najisikia mzito kila ninapotaka kufanya kitendo chochote. Yaani pale ambapo nilikuwa nataka niinue mkono najisikia nakuwa mzito. Lakini kama naona baada ya tendo lile kumalizika, alizunguka kama mara tatu kitandani nilipokuwa nimelala. Mimi namuona akaweka vitu kama ambavyo sivijui chini ya kitanda changu nilicholala, bado namuona. Na baada ya hapo akaondoka. Lakini nashtuka, nimeona kabisa kwa macho ya kawaida, hapana, ni mama yangu. Mwili wote nilikuwa natetemeka baridi ya ajabu sana. Kilichokuwa kinanitetemesha mimi ni taswira ya mama yangu, kuona anafanya vile vitu. Asubuhi kulivyokucha, niliwaeleza wale watu ambao nipo nao pale, mama zangu wadogo na watu kadhalika. Nikawaeleza juu ya ndoto ambayo nimeiota na kile ambacho nimekiona. Gray, lazima uelewe kwamba hiyo ni ndoto tu. Alafu Gray, lazima tukueleze kabisa, Gray, we bado una vita kubwa sana. Sasa ndugu upande wa baba yako, mashangazi zako wanaamini we umemuua baba yako. Kwa hiyo Gray, we una vita sana. Huenda ikawa wamechukua sura ya mama yako wakamvalisha mtu aje akusumbue, lakini mama yako sio huyo, wala si mama yako. Ni picha tu imevalishwa ili uzidi kuwa kuchanganyikiwa na kumchukia mama yako ambaye anakusomesha kwa tabu zote. Mimi sikuwa na jinsi, niliamini yale maneno kwa sababu kiukweli ndiyo nikiangalia kweli vita ipo kubwa sana upande wa baba yangu, kwani wao wanajua mpaka leo mimi ndo chanzo cha kifo cha baba yangu. Mama alikuja na mjomba, nao pia niliwahusisha ndoto ile niliyoiota. Mama alicheka akaniambia, Grayson, mimi mama yako nikufanyie hayo? Hapana. Grayson, una vita wewe. Una vita mwanangu. Una vita. Wameona mwanangu umeanza kufanikiwa sasa. Unakaribia kupata kazi. Wanataka kufanya mimi unione mbaya ili wao ndo wapate matunda. Kweli mama? Tuachane nayo mwanangu. Sasa tumekuja na mjomba wako. Tunataka tukupe dawa ili uende vizuri kwenye ajira ambayo umeipata. Basi nilisadiki hayo ili maana mimi sijui chochote kile. Nimesoma ndio, nina elimu ndio, lakini nipo katika mazingira ambayo lazima niyasikilize yale naambiwa. Niliweza kufanyiwa dawa kwa ajili ya kujiandaa na safari kwenda kwenye ajira ambayo nimepangiwa. Grayson anashare na sisi. Mpaka sasa tumejua yale ambayo Grayson anakutana nayo na mapito yake. Ni mapito ambayo Grayson ameyapitia. Zaidi sana tutakuja kujua mwendelezo wake siku ya kesho, kuweza kujua yapi yanazidi kuendelea, yapi yanaendelea katika mapito ya Grayson. Mimi ni Kijumbe Brand MC Anodimosha. Shukrani pia kwa Vodacom Tanzania, mtandao wenye kasi 4G. Lakini pia shukrani kwa niaba ya Joshua Sadikieli Mkilamweni ambaye tulikuwa naye hapa. Kwa niaba yake pia tunasema asante. Kesho pia ni siku tupate mwendelezo wa pili wa sehemu ya 4 ya mapito ya Grayson. Asante. Endelea kuchagua simulizi kwa darasa lako, lakini pia Kili FM kuwa sehemu ya maisha yako. Asante.
Simulizi Extra.